Ati nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, basi kamwambie oh, jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie
Aha. Aha. Mhm. Kamwambie jinsi navyopenda mi.
Yakaisha kabisa.
nitayaongeza
Nikushukuru sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Nikwambie karibu sana katika ulimwengu wa kidigitali, karibu sana Global TV. Aprili 15 leo, chungu cha 13 kwa Waislamu wote ambao tunaadhimisha ule mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niwatakie Ramadhani karimu na kheri ya kuingia kumi la pili. Msanii Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz amezidi kujikita zaidi katika suala la kupromote EP yake ya FOA, na hii ni kutokana na kuanza rasmi kwa ile programu yake ya FOA World Tour. Msanii huyu bana ameweza kushare na sisi picha kadhaa kupitia Insta story yake zikimuonesha akiwa katika viunga tofauti tofauti vinavyopatikana katika nchi ya Uingereza. Sasa Diamond Platnumz kama haitoshi, dakika chache zilizopita, ndiyo usiku huu huu ametoka kufanya interview kubwa katika kituo cha BBC Swahili na mtangazaji mahiri Salim Kikeke. Ama kwa hakika interview utakuwa umeiona ama umebahatika kukutana hata na kipande. Basi ndiyo interview hii imeenda live usiku huu kupitia kituo kikubwa cha BBC Swahili na mtangazaji mahiri Salim Kikeke. Huu ukiwa ni mwendelezo wa EP yake ya FOA kuifanyia promotion. Aliorodhesha pia mataifa ambayo atayapitia tofauti na Uingereza, likiwemo Ethiopia katika jiji la Addis Ababa, Ivory Coast katika jiji la Abidjan, lakini pia Senegal katika jiji la Dakar, Swaziland katika jiji la Lausanne na mataifa mengine tofauti tofauti. Endelea kubaki nasi kwa kila kitu ambacho kinajiri katika ulimwengu wa kiburudani. Huyo ni Nasib Abdul ambaye sasa hivi yuko kule nchini Uingereza.
Ati nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, basi kamwambie oh, jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie
Aha. Aha. Mhm. Kamwambie jinsi navyopenda mi.
Yakaisha kabisa.
nitayaongeza.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.